Siku moja baada ya chama cha ODM kuwafurusha gavana mmoja, naibu gavana mmoja, wabunge 7 na mwakilishi mmoja wa kaunti kutoka chamani na kufuatiliza kwa kumwandikia msajili wa vyama waraka wa kumtaka kuwaondoa kutoka kwenye sajili ya wanachama wa ODM, wajumbe hao wamedinda kuondoka na badala yake kuliandikia baraza kuu la ODM kutaka kusikizwa. Barua zao zikifikia baraza hilo ambapo wanataka kufanya kikao maalum cha kujieleza.
Tusipopata haki tutaenda katika Political Parties Disputes Tribunal. Hiyo ndiyo ngome ya kwanza kisheria, na ukitoka kwa ngome ya kwanza sasa unaenda mahakama kuu.
Tutakata rufaa katika koti ya rufaa ya Kenya na koti kuu ya Kenya ambayo ni Supreme Court.
Swala ibuka likiwa kasi ya kufanya hivyo kufikia Mei tarehe 8 mwaka ujao, ikizingatiwa kuwa kikatiba uchaguzi mdogo hauwezi kufanyika miezi mitatu kabla ya uchaguzi mkuu, na hata ikiamuliwa kabla ya siku hiyo italazimu IEBC kupewa nafasi ya kutosha kuandaa chaguzi ndogo kabla ya uchaguzi mkuu ujao, shughuli ya uteuzi wa wagombea kufanyika na kampeni inayotizamiwa kufuata.
Wateja wangu ni wanasiasa, wanaona tukifikia mwezi wa Mei na mahakama haijasuluhisha swali hili, watakuwa katika mbunge kama kawaida na wale wengine.
Isitoshe, vizuizi vya kikatiba kuhusiana na kutimuliwa kwa wale ambao wanashikilia nafasi za ugavana ikizingatiwa kwa kipengee cha 181 na 182 haziratibu kuondolewa kwenye sajili kama sababu ya kumtimua gavana.
Na sisi tunajua uchaguzi ni mwaka ujao, kwa hivyo hatuna wasiwasi.
Kutolewa nyama kwa mdomo ni kitu kibaya sana. Sasa ninataka watu wa Ruiru wanichague ndio nisikuwe ninaweza kutolewa nyama na watu wengine hapa.
Hata mimi ni wananchi walinichagua. Wananchi ndio wataamua nani ambaye atakuwa mbunge wao.
Vuta nikuvute hii haionekani kana kwamba itakwisha karibuni, wajumbe waasi wakitizamia kuwa itazikwa na mirindimo ya uchaguzi mkuu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.